Na hali ya utulivu inarejea katika maeneo kadhaa ya kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Kwa miezi mitatu sasa hakujashuhudiwa visa vya wizi wa mifugo. Kulingana na wakazi, mchuano wa mechi uliokamilika ulileta jamii mbili pamoja. Wakazi hao waliapa kumaliza visa vya wizi wa mifugo na kurejelea hali ya utulivu katika eneo hilo. Akizungumza na wanahabari baada ya michuano ya mechi hiyo, mwakilishi wadi wa Tapach Samuel Korinyang ametoa wito kwa viongozi wa kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet kuleta shughuli kadhaa kwa vijana ili kuepusha na uhalifu katika maeneo hayo.
Hii ward tuko na shida ya insecurity upande wa Kamele, na unaona timu ya Kamele ndio imefika finali. So vijana wa Kamele wale sana sana iko shida ya insecurity, tunajaribu kuleta hawa wasahau hiyo mambo ya insecurity, na hata wakati wanacheza huko Kamele huwa wanacheza na Kabieko upande wa Elgeyo Marakwet, na hata saa hii ile timu ya Kamele iko na wachezaji kutoka upande wa Marakwet, na hiyo ni kuhusiana na mambo ya amani, kuhusisha vijana katika michezo ili wasahau mambo ya vita vita.
Kama county tunatumia hii fursa kuweza kukuza talanta zile za vijana wetu, na ukiangalia hapa katika nyuma yangu hapa tuna mchezo wa kandanda ambao unaendelea, na pia upande ule mwingine kuna timu ya volleyball inaendelea pia na mchezo, na hata zaidi ya hayo pia tumechanganya na mambo ya kitamaduni, yani cultural dance, ambayo pia kila wakati wanaingia baada moja baada nyingine ili kuweza kukuza zile talanta na kuweza kudumisha tamaduni ya Pokot.
Pia tukiongelea maneno ya security, tunaelewa hii Tapach ward iko karibu na Marakwet. Yeah, na hii border insecurity tulisema katika michezo wale pia wanaweza kuja huku na pia sisi tutaenda pale tutacheza pamoja ili tuimize maneno ya insecurity na tupunguze maneno ya kupigania.